Bila ya kuulizwa pesa yoyote.
Hali tete imetanda katika hospitali ya Nakuru War Memorial saa chache baada ya kufunguliwa chini ya usimamizi wa kamanda wa polisi kaunti hiyo Samuel Ndanyi. Kundi la vijana wanaosemekana kutumiwa na wanasiasa lilivamia hospitali hiyo na kuwatimua madaktari na wafanyakazi baada ya maafisa wa polisi kuondoka. Awali, Kamanda Samuel Ndanyi alifika mahakamani ambapo alielekezwa kusimamia shughuli hiyo, la sivyo atumikie kifungo. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi na maafisa wake waliondoka hospitalini humo, hii ikitoa nafasi kwa kundi la vijana wanaosemekana kutumwa na wanasiasa fulani kuhujumu juhudi za kufungua upya hospitali hiyo. Vijana hao waliivamia hospitali hiyo na kuwafurusha wafanyikazi wote.
Vile tuliingia kwa hospitali hatukumaliza even 10 minutes, tukakuja tukafurushwa na goons. After kufurushwa na goons, the goons took over the hospital.
Msimamizi wa hospitali hii Patricia Musale akielezea masaibu yaliyompata katika juhudi za kutafuta ulinzi wa maafisa wa polisi.
Kufika Kaptembwa police station, I was told to take an OB. When I was taking an OB, I was able to see the OCPD. Akaniambia nichukue OB ndio atusaidie. So nikiwa hapo ndio nikaambiwa hii kesi yetu ni ya Central. I've come to Central. The county commander is not there, but I've been able to see the sub-county commander na wameongea na OCPD wa Kaptembwa, nimeambiwa turudi huko sasa.
Mvutano huu na kuingiliwa na wanasiasa ukionekana kuzidi kuhujumu utoaji wa huduma muhimu za afya katika hospitali hii. Mapema asubuhi, kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi alifika mbele ya mahakama kama alivyoagizwa. Hii ni baada ya kukaidi amri ya koti ikimtaka kusimamia shughuli ya kuwaondoa maafisa wa serikali ya kaunti hii katika hospitali ya Nakuru War Memorial.
Tutanyonga hata nyinyi watu wa kamera. Nyinyi mko na pesa mnalipwa.
Ndanyi alieleza kuwa sababu yake ya kukosa kutimiza amri ya koti ilikuwa shughuli za kikazi pamoja na za kifamilia zilizomfanya aondoke Nakuru.
They also deliberate on the same and then forward the same to the national. So that is how we execute the court orders as a policy.
Hata hivyo, Jaji Anthony Ombwanyo alisema kuwa licha ya sababu zake, amri za mahakama lazima zingetimizwa.
And his explanation, and do find that court orders override the procedures of government explained by the county commander. Court orders are not negotiable. They need to be obeyed. Disobedience of court orders through government procedures signals a trend that puts the rule of law and the dignity of the courts under threat.
Ndanyi aliwasili katika hospitali hiyo na kutimiza kama alivyoagizwa, maafisa wa serikali ya kaunti wakiondoka na kupisha usimamizi binafsi kuendelea kutoa huduma.
Mlalamishi mmoja ameelekea mbele ya tume ya idara ya